Mtazamo wetu ukoje dhidi ya watu wanaoonekana katika jamii hawafai, wenye dhambi? Nasema sasa watu watanichukuliaje wakiniona mimi ninaongozana na yule mtu na wanajua alichokifanya? Watu watanichukuliaje? Wananiona eti ninazungumza naye, si watasema mimi na yeye letu ni moja? Lakini nataka uelewe vile ambavyo binadamu tuna matatizo, na miongoni mwa matatizo ya yetu si binadamu ni unafiki, kwa sababu nilipokuwa nikisoma katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 462 ile sura ya 50, anasema maneno haya kwamba wanadamu wanamchukia mwenye dhambi, lakini wanapenda dhambi. Lakini Kristo anachukia dhambi, lakini anampenda mwenye dhambi. Kwa lazima tujifunze kuwa kama Yesu. Badala ya kumchukia mwenye dhambi, tunapaswa kuichukia dhambi na kumpenda mwenye dhambi. Sijui kama mnanielewa. Sababu ukimtazama Yesu maisha yake yote tangu alipokuja hapa duniani mpaka anaenda pale msalabani, alikuwa akijihusisha na watu wenye dhambi, alikuwa akiwapenda, alikuwa akiwatafuta, alikuwa akiona namna ya kuwaokoa. Hata dakika zake za mwisho pale msalabani, Yesu amewambwa kati ya wenye dhambi wawili, wezi wawili, amezungukwa nao, mwingine mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kuume. Ile siyo bahati mbaya, ile ilifanyika vile kuonesha vile ambavyo Yesu anawapenda wenye dhambi, anachukia dhambi, anawapenda wenye dhambi, anataka warejee. Na sisi lazima tujifunze kuwa kama Yesu. Ikiwa yeye aliye mtakatifu, ikiwa yeye aliye ambaye hana dhambi, aliyefanyika kuwa mwanadamu, anawapenda wenye dhambi bila kujali dhambi walizo nao, anawavuta kwake ili wabadilike. Wewe ni nani hadi uwachukie? Jifunze, jifunze kutoka kwa Yesu. Yesu anawapenda wenye dhambi.